Anasema Mwenyezi Mungu, nimeandaa nyumba. A'dadtu, past tense, fi'lu madhi. Hakusema amartu almalaika an ta'iddu, sikuwaamrisha malaika waandae. Allah al-Khaliq, the creator, muumba. Ikiwa Mwenyezi Mungu ndo mtengezaji wa pepo ambaye katuumba sisi, ambao tumeweza kutengeza jengo, tunaweza kutengeza majumba ya kifahari ambayo tunayaona na ni mazuri, mtu anatamata kwa kutizama nyumba au kitu chochote kizuri, na sisi ni mali ya Mwenyezi Mungu, ni product yake. Sasa yeye akitengeza kitu, je, kitakuwaje kama binadamu anaweza kutengeza kitu kikawa mudhil? Mapiramidi yale yaliokuwa Misri, Azhar, nini Ahram wanaita, jiwe moja kama jumba, na watu walikuwa na maguvu, walikuwa na uwezo, lakini nao wameondoka katika ulimwengu. Uzuri wa aina gani mtu anayekwenda mpaka anasafiri amyal min al-alaf, anakwenda kutizama tu uzuri wa maumbile ambayo binadamu anaweza kutengeza. Je, mwenyewe Mwenyezi Mungu sasa anasema nimeandaa. Hakusema nimewaambia malaika waandae, hiyo nimeandaa mimi. Na Mwenyezi Mungu kiwa ataumba au atatengeza, kilichotengezwa na Mwenyezi Mungu sio sawa na alichokitengeza binadamu. Allah kutengeza kwake ni nini? Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu, mzuri wa kutengeza kama yeye hakuna. Sasa jitizame wewe binadamu ulivyokuwa mzuri, macho yako yako mahali munasab, pua yako iko mahali munasab, mdomo wako uko mahali munasab, na kila kitu chako kimewekwa mahali pake. Unaonaje jicho moja Mungu angaliweka mgongoni, lingine mbele huku, ukawa unaona unatizama hivi, alafu unageuka unatizama hivi, ingekuwaje? Pua yako hiyo ukitaka kushumu kitu harufu unapeleka, pua iko wapi? Iko kwenye goti, unapeleka, unasikia harufu huko. Baadaye mdomo umewekwa huku nyuma tena, unapeleka tonge, unapeleka, unatumbukiza huku. Lakini Allah amekuumba mahala ambapo kila kitu kiko mahali pa. Sasa akikwambia nimekuandalia nyumba ambayo utapata saada, hebu dream itakuwa nyumba aina gani hiyo? Ni nyumba aina gani hiyo? Allah anasemaje? Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim wamtazu al-yawma ayyuhal mujrimun. Inna ashaba aljannati al-yawma fi shughulin fakihun, huko peponi kuna mambo makubwa. Amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'umu qra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Peponi huko, Allahumma ij'alna min ahli aljanna, huko saada inapatikana. Sasa anasema laqad a'dadtu liibadi as-salihin, nimeandaa kwa ajili ya waja wangu wema, ma la ainun ra'at, mazuri ambayo hayawahi kuonekana kwa macho. Ya Rab, watalii wanatoka huko wanakuja Unguja, wamesikia kwamba kuna mazuri, na wengine wanatoka hapa wanakwenda zao Afrika Magharibi, wengine wanakwenda zao Egypt, wengine wanakwenda zao wapi, kote huko wanakwenda kutizama mandhari ya katika ulimwengu huu. Na wewe unaondoka unakwenda Ulaya, unasema kule watu wana benefit, wanaishi vizuri, maisha mazuri, unakwenda kutafuta na saada kule, unatafuta vitu vizuri kutizama, lakini bado hujajua hakika saadatul haqiqiyya inapatikana wapi huko. Laqad a'dadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at, macho hayajawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala masikio kusikia hayajawaipo, wala khatara ala qalbi bashar, wala haijawahi kupita katika moyo wa mtu akaimagine uzuri wa pepo ambayo Mwenyezi Mungu ameandaa kwa ajili ya waja wema, haijawaipo.
Alafu nitakupa mambo manne ambayo ndo sababu ilionifanya nikwambie kwamba peponi kuna saada, kuna happiness. Ulimwenguni ikiwepo basi ni naqis, saadatun mashubatun binnaqisat. Happiness ya ulimwenguni ni ya muda, dakika 15 unarudi katika udhia, dakika 20 unarudi katika machovu, dakika 10, masaa mawili, siku moja, wiki, unarudi katika matatizo. Peponi ni saada ambayo inaendelea kwa kuendelea. Mambo gani hayo yanayosababisha saada? Yunadi almunadi, peponi atatangaza mtangazaji, asemaje? Ya ahla aljannati inna lakum fiha an tahyu fala tamutu abada. Asema watu wa peponi, tangazo linatangazwa kwamba nyie mumeingia hapa katika pepo ya Mwenyezi Mungu, mtaishi milele, hakuna tena kufa. Allahu akbar. Wewe tajiri ulikuwa na mali yako, ukianza kukumbuka kufa tu pressure inapanda, unaanza kuspend mali zako haraka haraka, unasema nitakufa mie, nitaziacha hizi, nipangieni safari. Unapangiwa safari ya kwenda Thailand, kwenda wapi, unaenda kufanya ufuska wako, unarudi unafanya mambo maovu maovu, unasema ninatumia pesa zangu, wasije hawa wahuni wakaja wakatumia, mie mwenyewe sijawahi kuzitumia vizuri. Peponi mnatangaziwa, inna lakum fiha an tahyu fala tamutu abada, hapa mtaishi milele, hakuna kufa tena. Kitu kinachoitwa mauti hakipo peponi. Kule ulimwenguni ilikuwa mnakumbana kumbana na vifo kila mahali, mtu akikaa akifurahi akicheka, lakini once akikumbuka kwamba siku moja atakuja Israeli ataivuta roho yake, alfarhatu tankamish, furaha inaanza kupotea kidogo kidogo. Na mara nyingine ukianza kuzungumza zungumza sana kuhusu vifo, watu wanakukwepa. Yule bwana anapenda vifo, na kijuzi kazungumza mimi mpaka nikaogopa, nikafikiria nitakufa sasa hivi. Na unapoona mtu hataki kukumbuka kifo, basi ni mtu mbaya huyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu. Mwenye kupenda kukutana na Mola wake, Mungu anapenda kukutana naye, na mwenye kuchukia kukutana na Mola wake, Mungu hataki hata kumuona. Wewe ukitajua kifo sio kitu kibaya, ni haki. Utakufa tu siku moja, lazima utaondoka tu hapo ulimwenguni. Na Imam Ghazali anasema ukiona moyo wako ukiutajia mambo matatu hauogopi, basi ujue ni msiba mkubwa. Ukitajiwa kifo moyo haushtuki, tafuta moyo, huna moyo, heartless person. Ukiona wewe uko katika sala moyo haujashutuka chochote kwamba niko mbele ya Mungu, tafuta moyo. Ukiona Qur'ani inasomwa husisimkwi, tafuta moyo, huna moyo. Qur'ani inasomwa bado unasema hebu weka bongo flavor hiyo, eka mbali kidogo, moyo huna. Ukiona kwamba mauti yanatajwa lakini hata kushtuka ushtuki, tafuta moyo. Ukiona kwamba swala uko ndani ya sala, lakini ndani ya sala unaanza kupanga atamaliza saa ngapi imamu wao huyu, lakini anapenda sifa, sura refu anasoma, kasoma sura gani? Alam tara kaifa faala rabbuka bi anatuweka tu pale, tuna shughuli zetu bwana. Huyu mtu huyu alosimama dakika 5 tu mbele ya Mwenyezi Mungu akasema sala refu, anaweza kusimama kwenye mikutano ya siasa masaa 3 akasema fulani hajazungumza na yeye mwekeni azungumze, wala hasikii kuchoka. Basi msiba mkubwa. Kwa ajili hiyo basi haya mambo yanatakiwa kuangalia uhai wa ulimwenguni uliochanganyikana na vifo. Mwenyezi Mungu anasemaje? Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kila nafsi itakufa, hakuna nafsi ya fulani na fulani na fulani ndio itabakia. Kwa ukienda peponi inatangazwa tena, alaikum an tahyu fala tamutu abadan. Leo mko hapa muhai, hamufi hata siku moja. Anatangaza tena jambo la pili, ya ahla aljanna inna lakum fiha an tashibbu fala tahrimu abada.
Watu wa peponi, ni haki yenu sasa kuwa vijana, hamtokuwa wazee tena milele. Inatangazwa. Mtume kasema peponi watu watakuwa na umri wa miaka 33. Kila mmoja atakuwa 33 years old pale peponi, hakuna mzee. Umri huu wa miaka 33 ndo kijana pale. Sasa hivi inaitwa hii inaitwa Zahratu Shabab. 33 ndo Zahratu Shabab. Basi peponi ndo umri wa watu wa peponi, hupandi hapo tena wala ushuki. Furaha iliyo ya ahla aljanna. Jambo la nne mnatangaziwa, inna lakum fiha an tasihhu fala tamradu abada. Watu wa peponi, hakika mtakuwa wazima wa afya bukheri, hamtakuwa wagonjwa tena milele. Saada. Watizameni walomiliki majumba na magari na mamali, ukimfanyia uchunguzi wana maradhi 10 yeye peke yake, ana BP, ana nini, ana nini, matatizo chungu nzima, hata hafurahii ile mali yake na ulua wake aliokuwa nao, wasiwasi mkubwa, mazonge makubwa. Lakini kuna alaikum an tasihhu fala tamradu abadan, hakuna kitu kinachoitwa maradhi hapa, nyote mnasiha, mko katika hali hii. Na jambo la mwisho anatangaziwa, ya ahla aljanna alaikum an tan'amu fala tabasu abadan. Sasa hivi mnapata neema za Mwenyezi Mungu wala hamtopata matatizo aina yoyote milele. Kisha mwenyewe Mwenyezi Mungu anawatangazia, anawaambia, ya ahla aljanna laqad ahlaltu alaykum ridwani falan uskhita alaykum abada, nami nimekuridhieni na rehema zangu nimezishusha mbele yenu, sitowakasirikia tena milele. Huko ndo kuna saada. La tarkunanna ila alqusuri alfakhira wadhkur idhamaka hina tumsi nakhira. Ali ibn Abi Talib anasema la tarkunanna ila dunya wama fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha wa'mal lidarin ghadan radwanu khazinuha aljaru ahmad warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wa za'faranu hashishun nabitun fiha. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu watakaopata saada ya peponi.